Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Paula Kajala Masanja. Hapa bwana, naona Paula anazidi kuendelea na shughuli zake za biashara ya duka. Watu hapo wanasema kuwa bwana Paula ana majibu mabaya, lakini ndo hivyo mtoto kila siku anatuambia mzigo fulani bwana ni sold out, mzigo fulani, nguo fulani ni sold out, nguo fulani, nguo fulani ni sold out. Kwa hiyo anauza richa hivyo hana moyo ule wa kuvumilia sana wale wateja ambao kidogo wanamtolea maneno mabaya na nini, kwa hiyo anakuwa na wajibu pale pale. Unaona bwana, lakini hiyo hapo hivi inaonekana Paula kwake haimuathiri, haimfanyi eti watu waache kwenda kununua mizigo kwake kwa sababu ya majibu yake. Kama wewe maana yake unahitaji mzigo na upo serious, basi utaenda utanunua. Kama wewe hauhitaji mzigo ila upo kwa ajili ya kumkosoa, basi Paula hata kuacha salama. Ni mtoto wa hivyo. Watu walimwambia kuwa bwana akasome customer care kwa sababu duka lake litamshinda. Akasome customer care kwa sababu biashara haiko hivyo. Biashara inahitaji uvumilivu, biashara inahitaji kuwa na moyo wa ujasiri, moyo ambao sio wa hasira. Lakini Paula hakujali hilo na majibu yake aliendelea kuyatoa, lakini vile vile bado nguo anauza. Unaona bwana. Kwa hiyo kila mtu ni formula yake jamani. Usije ukasema eti usipotukana wateja basi wateja watajaa kwako. Unaweza usitukane wateja na wateja wasije kwako. Na unaweza pia ukawa unakoromea wateja na wateja wakazidi kujaa kwako. Paula hapa kama tunavyofahamu anakuwa anajaribishia nguo na nini, alafu baadaye ni kama vile anatangaza mwenyewe yani nguo zake, au sio? Lakini sasa katika kujaribishia hizi nguo aisee, sasa hivi mtoto wa watu anakuambia amechachuka kweli kweli. Kuna ka video fulani hapa kafupi ambako ameweza kukaposti, hebu tukaangalia hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa kutoka kaja akasema kuwa wateja mtaenda amuendi. Kwa mshepu huu ambao Paula bwana anatikisa, shepu ile ambalo Paula kajazia. Sasa hivi anakuambia Paula bwana shape lake limekuwa ni kubwa sana. Sijui anapata wapi bwana, amepata wapi ka shape hako. Na watu wanadai kuwa Paula baada tu ya kuachana na RAYVANNY, inavyoonekana ni mbwembwe zake sasa hivi ni nyingi kweli. Sasa sijui ndio kumkomoa RAYVANNY au ni kutaka RAYVANNY kuweza kurejea tena kwa mara nyingine, lakini wanakuambia zile mbwembwe ni nyingi sana. Mbwembwe ni nyingi sana. Anatikisa sana mauo sasa hivi anacheza sana bwana. Kata sana mauno kuonesha kwamba bwana yuko vizuri kwenye kila sekta. Sasa huyu hapa anasema, je, wateja jamani mtaenda muendi? Akaweke emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba wacha niende nikaulize magodoro yapo ili mradi tu niweze kumuona Paula. So huyu hapa anasema wacha aende kwa Paula akaulizie tu hata magodoro, kwamba kuna magodoro hapa kweli, ili mradi tu aweze kumuona mtoto mzuri. Kwa sababu kwamba naomba maelekezo ofisi yake lipo chapu nikanunue hata kisicho nitosha. Hawa ni watu waliojawa na tamaa ya uzinifu. Anasema kuwa anaomba location chapu ofisi zake za Paula ziko wapi ili aende akafanye manunuzi ya kitu hata kisichomtosha. Kwa sababu kwamba hatuendi, kwa hiyo anatutangazia biashara hivyo, au sio? Kwamba eti Paula hapo ndo anatangaza biashara au? Yeah, tangaza biashara kwamba bwana unaweza ukavaa tu hilo shati lenyewe lakini bado shape lako likawa pale pale. Usizani kwamba eti ukivaa shati lenyewe basi uwezi shape lako likaonekana. Shape lako linabaki kuwa pale pale. Nadhani hilo ndo lengo halisi la Paula. Kwa sababu kwamba sasa hivi kikweli Paula anaupiga mwingi. Anaupiga mwingi sana huyu demu. Yakaja akasema du, yani ni Lufungila. Yakaja akasema anaupiga mwingi kwenye nini? Hebu tuambie.
Labda anaupiga mwingi kwenye kuwa na shepu kubwa. Kwa sababu kwamba hatuendi, kwa hiyo yakaja akasema du, lazima hapa twende hata kwa lazima. Yeah, kwamba bwana hapo kwa staili hiyo ya utangazaji wa Paula wa biashara yake, basi lazima watu waende hata kama ni kwa lazima. Mwingine akaja akasema kwamba tunaitwa kwa lazima jamani. Tunaitwa kwa lazima jamani. Yakaja akasema kwamba ningekapataga haka kwamba ningekapata haka nikakasilimisha na kaweka juba na nikabu kisha kuswali, mashallah. Yakaja akasema kwamba tutaenda lakini hatutanunua kitu. Kwamba bwana mashabiki hawa ni wasijui ni wateja si ni mashabiki, wanasema kwamba wataenda lakini hawatanunua kitu. Yakaja akasema kwani wateja ni wanawake au wanaume? Yakaja akasema naenda kuuliza hata mabati yapo, ili mradi tu niweze kumuona Paula. Kwa sababu kwamba biashara ni matangazo, lakini yakaja akasema lazima waende yani. Yakaja akasema na tutaenda kweli, kwa sababu kwamba lazima twende, ni kazuri sana, walau tukaweza tu kusafisha macho. Kwa sababu kwamba akamuuzie babake wa kambo bwana. Mwingine akaja akasema tunaenda, kwa sababu kwamba lazima twende, tutaenda. Kafanyaje huyo? Yakaja akasema hapa mwanaume eti lazima anatoa hata damu akiwa anafanya. Okay. Kwa sababu kwamba du akakatoto hapana ise. Kwa sababu kwamba huyu naye sasa hivi yupo kama hayupo vile. Paula vipi mama mama? Haya bwana. Paula yupo kama hayupo tena. Paula yupo akumwaga na anauzidi kupiga mwingi kwenye kazi zake. So ndo hivyo. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu jamani kuhusiana na hicho kitu ambacho Paula akaweza kuposti akiwa anakata mauna. Sasa hivi pia tunafahamu Paula ni balozi makampuni, kwa hiyo manake anazidi pia kupata hela kupitia biashara zake za matangazo. Of course anazidi anapata hela sana. Kwa comment yako hapo chini, sasa tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.